Wanaharakati TV.
Hamad Masoud ambaye ni katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF leo tarehe 13 Julai 2022 ametoa rasmi taarifa ya msiba mwanachama wao Bi Khadija Salum kilichotokea katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja.
Marehemu kwa kiasi alikuwa anauma siku nyingi na kama miezi 8 nyuma hivi aliwahi kulazwa, alipata minor stroke. Lakini baadaye tena akawa amepona. Lakini kupona kwa vitu kama hivi sio kwamba unapona 100%. Lakini akawa anafanya shughuli zake, siku nyingine anakaa nyumbani amepumzika. Lakini of late akawa anafanya shughuli zake. Hata jana tulikuwa naye ofisini mpaka akaondoka saa 9:30 kwenda zake nyumbani. Sasa leo alfajiri saa 12 watu ambao wanakaa naye katika nyumba yake wakampeleka hospitali kwa sababu alikuwa anaonekana pressure kubwa. Sasa ampeleka hospitali huko akalazwa under oxygen. Mimi nimekwenda kama saa 3 saa 4 kumwangalia, alikuwa hajaweza kusema vizuri na yuko kwenye oxygen. Lakini baadaye kama saa 5:30 hivi akawa ameweza kurecover, akawa anaongea kidogo. Basi sisi tukatoka kurudi pale kama saa 7 kasoro hivi ndio tukapata taarifa kwamba marehemu nani Bi Hadija, kwa maarufu anaitwa Hadija Makontena, amefariki. Kwa hivyo definitely amefariki kutokana na ugonjwa huu ambao alipelekwa hospitali leo asubuhi.
Okay. Labda mipango sasa ya mazishi ikoje kwa ujumla?
Mipango ya mazishi yatafanyika, kwanza msiba uko nyumbani kwake Mpendae, lakini mazishi yatafanyika baada ya sala ya dhuhuri kesho, na atasaliwa katika msikiti wa Othman Maalim uliokuwa kwa Mchina, na atazikwa katika makaburi ya Mwanakwerekwe.
Okay.
Yeah.
Na kama wewe ukiwa kama katibu mkuu wa chama, labda kupitia chama chenu pia ni utaratibu gani pia ambao labda mnaendelea nao kwa sasa?
Kwa kweli, kwanza kwa chama chetu ni pigo kubwa. Litatuchukua muda mrefu kurecover kwa sababu alikuwa miongoni mwa wanawake shujaa katika masuala ya siasa. Huyu ni tasema kwamba alikuwa ni nguli. Alikuwa mfanyabiashara very prominent, na kipindi hicho ambacho ni katika miaka 90 yeye alijitolea kwa pamoja kwamba ni mfanyabiashara, lakini ameitolea kuingia kwenye opposition. Hakuogopa kwamba biashara zake zitafutwa au atazuiwa, lakini alikuwa mpambanaji. Kwa hivyo ameendelea siku zote hizo. Kwa kweli kwa CUF ilikuwa ni tegemeo kubwa, ni pigo kubwa kubwa sana, yeye hatuwezi kuficha na watu wote wanajua. Kwa hiyo kwa kweli kwa sisi msiba mkubwa. Na tangu iko hospitali, basi wanachama wetu, rafiki zake walikuwa kwa hospitali hapo, tumekwenda kumwangalia, na hata baada ya kufariki tumeshiriki kamilifu mpaka mwili wa marehemu umefikishwa nyumbani kwake. Tukasubiri familia ifanye maamuzi. Imefanya maamuzi aliyokuambia kwamba msiba utakuweko nyumbani kwake, atazikwa kesho sala dhuhuri na atazikwa kwenye makaburi ya Mwanakwerekwe. Lakini kwa kifupi ni tatizo kubwa sisi kama chama, kwa sababu hatungeweza kuamua ghafla tu, lakini bila shaka kesho mwenyekiti profesa atakuja. Inawezekana kama atakuja mapema, tutakaa kabla ya kuzikwa ili tuone kama chama tunafanya hatua gani. Lakini naamini kwamba sisi full team tutakuwa tupo kwa mazishi yake, tutashiriki kikamilifu, na kadri ambacho tutaweza kufanya basi tutakifanya ili kuhakikisha kwamba mwenzetu tumemwenzi, mwenzetu tumemthamini, na kwamba kifo chake kimetusikitisha, lakini tuko naye kiroho na tamstiri kama ambavyo tunakusudia kumstiri.
Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Jina langu ni Emi Mwaipopo.
Wanaharakati TV.